Mambo 10 yanayomfanya mwanamke apoteze mvuto kwa mwanaume. Mwanamke, naongea na wewe na nikukaribishe katika kikao nilichotumwa na wanaume. Naitwa Frank Mavura, ni mwandishi wa habari na rafiki yako katika maisha. Moja, uongo. Sio tu kuhusu uongo wenyewe, bali ni kuvunjika kwa uaminifu. Mara tu uaminifu unapoathirika, ni vigumu kwa mwanaume kujisikia salama na kushikamana kwenye uhusiano. Mbili, uhitaji kupindukia au kuweka ukaribu kupita kiasi. Kila mara kuhitaji umakini au uthibitisho kunaweza kuwa kero. Wanaume wengi huvutiwa na mwanamke mwenye kujiamini na kujitegemea. Tatu, kutomheshimu. Kumsema vibaya, kumkosoa hadharani au kupuuza maoni yake kunaweza kupunguza heshima na mvuto wake kwako. Nne, kuto kumthamini. Wanaume wanataka kuhisi wanathaminiwa katika uhusiano. Akiwa na hisia kwamba juhudi zake hazitambuliwi au hazithaminiwi, anaweza kujitoa taratibu kihisia. Tano, negativity. Kulalamika kila mara, kusengenya au kuona mabaya tu katika kila hali kunaweza kufanya mazingira ya kihisia kuwa yanachosha na kumfanya ajiengue taratibu bila hata wewe kujua. Sita, jaribio la kumbadilisha. Ingawa kukua pamoja ni jambo zuri, kujaribu kumbadilisha kuwa mtu